Usiku wa kuamkia leo kumetokea tukio hilo la kuchomewa gari moto na watu ambao hadi sasa wanaendelea kutafutwa katika mahakama ile. Mimi ni kama wanne kufanyiwa tukio hili. Wa kwanza aliondoka pale amekatwa mguu, wengine wanauliwa na jamii ile. Mara kwa mara utasikia huko mtu kakatwa mapanga kafa.
Ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mwanzo Nyamiranda iliyopo wilaya Muleba mkoani Kagera akieleza kwa urefu tukio lililomkuta la gari lake kuchomwa moto na watu wasiojulikana, huku akieleza matukio ambao wameshakutana nayo katika mahakama hiyo.
Kwa majina naitwa Emmanuel Jonathan Sheiza, ni hakimu mkazi mfawizi mahakama ya mwanzo Nyamiranda. Nimefanya kazi katika kituo hiko cha kazi cha mahakama ya mwanzo Nyamiranda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi mitatu. Lakini kwa kipindi hiko chote nimefanya kazi bila changamoto zozote. Kazi zilikuwa zikienda vizuri na kila mwezi tulikuwa tukipeleka ripoti za kesi tunazomaliza. Hakukuwa na changamoto zozote katika uendeshaji wa mashauri. Lakini pia cha ajabu na kushangaza ni kwamba usiku wa kuamkia leo kumetokea tukio hilo la kuchomewa gari moto na watu ambao hadi sasa wanaendelea kutafutwa. Lakini pia katika kuchomewa gari hilo tumefanikiwa kuona miguu ya watu zaidi ya mmoja, zaidi ya wawili, inawezekana wakawa wawili watatu, wakiwa wamepita shambani. Wamepitia shambani kuja kuchoma gari kwa kutumia mafuta petroli na kuwasha moto, lakini pia wakaondokea kwa njia hiyo hiyo ya shambani wakiwa wanakimbia. Lakini pia tukio hilo lilitokea usiku majira ya saa 5:50 kuelekea saa 6, ambapo sisi tukiwa ndani ya nyumba tumelala, tuliamshwa na vijana wetu wa kazi wakituambia kwamba gari limeshachomwa moto, tokeni ndani mtafia humo. Basi tulifanikiwa kutoka, tukafanikiwa pia kutoa vitu ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba, lakini pia tulifanikiwa kuuzima moto, lakini gari lilikuwa tayari limeshaungua lote kabisa. Ni Toyota Harrier yenye namba za usajili T 170 DFA. Kwa hiyo hadi kufikia hatua hiyo ulinzi ulipatikana usiku, lakini pia asubuhi walifanikiwa kufika mkuu wa wilaya, jaji mfawizi wa kanda ya Bukoba, lakini pia hakimu mfawizi wa wilaya na manaibu wasajili na wasaidizi wa majaji kadhaa. Basi waliona tukio lilivyotokea na walisema watachukua taratibu zingine za upelelezi kuona watapatikanaje watuhumiwa hao au waliofanya tukio hilo, lakini pia taratibu zingine za kiusalama kwa mheshimiwa hakimu aliyefanyiwa tukio hilo. Hakuna mtu aliyejipambanua wazi kwamba huyu nina ugomvi naye, lakini labda kama maamuzi ya kesi za mwishoni hapa yanaweza yakawa yalipelekea hivyo, kwa sababu kuna vikundi vya watu ambao huwa katika jamii ile huwa wanaogopa wanafanyaje, lakini katika kesi zao kadhaa walizoleta mahakamani hapo hawakufanikiwa kushinda. Labda na kesi ya mwisho kuitoa ambayo ya kikundi hiko ambacho hakija kinaogopwa huko ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 5, na wengine walikuwa na kesi zao zipo katika hatua ya hukumu. Kwa hiyo ni changamoto katika utoaji wa maamuzi. Mwingine anakuwa hajalizika, lakini anashindwa kuchukua hatua ya kukata rufaa, anaamua kutumia nguvu ya ziada ambayo sio sahihi kisheria. Kwa jamii ile ni tukio limefanyika mara kadhaa. Sasa tukiongelea tu kwa upande wa mahakama au mahakimu katika mahakama ile, mimi ni kama wanne kufanyiwa tukio hili. Wa kwanza aliondoka pale amekatwa mguu, aliondoka na mguu mmoja, lakini pia mwingine alitaka kuchomewa kabisa, walichoma mlango wa nyuma wa nyumba ile, walishazungusha petroli. Bahati nzuri alitoka na bastola kupiga juu akakimbia. Lakini pia aliyefuata mwingine ambaye mimi ndio nilimfuata sasa, alipotoka nikaingia mimi, yeye walichoma lock up.
Kwa hiyo mimi imefika hatua ndio wamefikia kuchoma gari langu. Katika mazingira kama hayo, ni matukio ambayo yanafanyika bila adhabu kali kutolewa kwa wale watu, na hiyo ni kwa upande wa watumishi kama mahakimu. Kuna mwalimu pale kabla ya tukio langu, wiki moja kabla, amechomewa zizi lake la mbuzi, banda lote, na moto ulikuwa ufike kwenye nyumba zao, wakafanikiwa kuzima na majira hayo hayo ya usiku. Lakini pia wapo watumishi wengine kama watendaji wa vijiji ambao pia wamepata madhara makubwa, wamechomewa baiskeli zao, wengine wanauliwa na jamii ile. Mara kwa mara utasikia huko mtu kakatwa mapanga kafa, mtu sijui kauliwa huko chini. Yani ni jamii ambayo ni kama vile hakuna polisi, hakuna sheria. Sasa kwa maana kwamba mahakama yenyewe inaendelea kusikiliza kesi. Kitu kikubwa pia katika upande huo kuelewesha wananchi kwamba usiporidhika na maamuzi basi unaweza ukakata rufaa. Lakini pia jeshi la polisi kwa upande wa kule utakuta mkuu wa kituo yupo labda na askari mmoja na mgambo. Basi kiwekwe kituo kikubwa ambacho kitakuwa na askari wa kutosha kuweza kuingia. Sasa unakuta askari mmoja labda ametoka, amebaki mkuu wa kituo peke yake, yeye naye kutoka kwenda doria hawezi. Kwa hiyo unakuta matukio kama haya yanatokea wakijua kwamba hatuto kamatika. Na kumbuka maeneo yale ni ya porini, yani vijiji vina mapori kweli. Mtu akija usiku hata saa 3 giza kubwa sana. Kwa hiyo kama hutomuona ameingia porini amepotea. Na sasa sisi ambao ni watumishi tunaoenda kule wakuja tunapata matatizo makubwa, kwa maana ya kwamba wale wazawa wanatutendea hivi. Itafika wakati watumishi watashindwa kukubali kwenda kufanya kazi katika mazingira hayo. Kwa hiyo serikali iangalie eneo hilo na kuiwekea nguvu kuweza kuzuia mambo kama hayo kutokea, especially kwa watumishi.